Watu wenye vita zaidi, unawajua? Watu wenye vita zaidi kwenye ulimwengu wa roho, ambao vita zao ni vita haziishi, wanashambuliwa na kushambuliwa na kushambuliwa, sio wale wanaosimama madhabahuni pale, sio mhubiri, sio mwalimu, sio mwinjilisti, sio nabii, sio mtume, sio mchungaji, sio askofu, sio. Mwanadamu mwenye vita zaidi ambaye tayari alikuwa ameshakombolewa, sio yule mwenye cheo. Sizungumzii vyeo. Mwanadamu mwenye vita zaidi ni yule ambaye anasimama mbele ya Mungu kwa ajili ya wengine, muombezi. Unaweza ukawa nabii lakini sio muombezi, ni muombaji. Kuna tofauti ya muombaji na muombezi. Unaweza ukawa mwalimu lakini sio muombezi, ni muombaji tu. Naposema muombaji ni yule mtu ambaye kila wakati mimi, mimi, mimi na familia yangu, mimi na familia yangu. Yaani maombi yako ni wewe na familia yako tu. Sizungumzii huyo mtu. Nazungumzia mtu ambaye mara nyingi hana muda wa kuomba kwa ajili yake ama kwa ajili ya familia yake. Mtu anayelibeba taifa, mtu anayebeba marafiki, mtu anayebeba jamii inayomzunguka, mtu anaombea labda wagonjwa mahospitalini. Lazima upigwe. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka kwamba unayemwombea ni mateka. Sasa yule aliye nyuma yake, unapoenda kuchezea ngome yake, wedha ni mapepo, ni mizimu, ni majini, ni wachawi wamemkamata, yeyote, ukienda kuchezea ngome yake lazima arudishe mashambulizi. Sasa wewe umemwombea namba 1 mpaka namba 50. Umekuwa adui wa wote 50 walio nyuma yao uliowaombea. Ndio maana maisha yako na vita